Ndugu zangu wananchi wa Lupaso, kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambao ametusaidia mpaka siku hii ya leo. Lakini la pili niwaombe sana msamaha, tumechelewa, tulikuwa Newala hapo tukishiriki msiba wa aliyekuwa mkurugenzi wa Korogwe Bwana Kwame Daftari, ambaye leo ndio tulikuwa tunamzika hapo, na mimi nilikuwa nafikisha salamu za serikali. Kwa tumechelewa sana pale, lakini washukuru kwa uvumilivu wenu mkubwa. Lakini niseme kwa uchache sana, Lupaso kwa mkoa wa Mtwara ndio mmeongoza kwa ujenzi bora kabisa wa majengo. Hii inatoka moyoni mwangu. Mmeongoza kwa mbali kabisa, hakuna halmashauri imewazidi. Serikali ilileta milioni 400, mmejenga madarasa 14 ya kisasa, yana tiles bora, yana kila kitu ndani. Mmejenga nyumba 2 in 1 nzuri ya kisasa kabisa. Mmejenga matundu ya vyoo yaliyokamilika na madawati, madarasa yote yana madawati. Huku ndio kumuenzi rais wetu mstaafu hayati Benjamin William Mkapa kwa vitendo. Lupaso mmemuenzi kwa vitendo, hata kule aliko na uhakika anafurahi muda huu, mmemtendea haki. Kwa hiyo kwa kweli, kwa jinsi mlivyotufurahisha, nitapeleka mapendekezo TAMISEMI wawaongezee madarasa haya mengine chakavu chakavu haya wayaondoe. Mmefanya kazi nzuri, wanasema mwenye nacho anaongezewa, si ndio bwana? Namuona hata rafiki yangu mzee wangu mzee Mkapa pale Dunstan, mbunge wa mstaafu wa jimbo letu hapa, yuko pale, si ndio jamani? Nilikuwa naye bungeni. Hawa ndio wazee walioniongoza mimi mpaka leo unaniona niko hapa, sawa sawa jamani. Sasa kwa kifupi sana hapa, najua niko na mbunge wa jimbo, nina diwani wa kata. Kwa kifupi, kwa sababu muda umekwenda sana, nianze nafikiri na mheshimiwa diwani, dakika moja uwasalimie wananchi wako hapa, wasikie sauti yako, kwa sababu nimeona kwenye taarifa umetajwa kama mmoja ya watu waliotoa ushirikiano mkubwa mpaka haya majengo kufikia hapa. Karibu sana mheshimiwa diwani.
Tanzania ya sasa mama, ai mama, ya Magufuli mama.
Lupaso wewe, naibu waziri safi, Magufuli oye! Mheshimiwa naibu waziri.